Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano,
Oh, kwa hivyo akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Na tushike point, ni wakati ambapo watu walifanya nini? Walilala. Watu walilala. Kwa hivyo kuna kulala, kuna giza ya kiroho. Na wakati ambapo watu wanalala kiroho, ndio shetani na yeye anaendelea kupanda mbegu zake. Ndio shetani na yeye anaendelea kupanda mbegu zake katikati ya ngano. Endelea kusoma andiko.
akaenda zake.
Na akaenda zake. Alafu
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
yakaonekana na magugu
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
na wakamwa nini? Endelea
Limepata wapi basi magugu?
soma nini?
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Adui ndiye aliyetenda hivi. Alafu
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
basi wataka twende tukayakusanye? Akasema
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja naye.
alafu twende,
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno.
viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Sasa huo wakati wa mavuno tunataka kuangalia ni wakati gani? Maana aliambia watumwa hawa viacheni vyote vikue pamoja hata wakati wa mavuno. Maana wengi wanasema wakati wa mavuno ni wakati ambapo Yesu atarudi mara ya pili, ndiye atatenganisha ngano na magugu. Hizi shida ambazo unaona ndani ya kanisa, tulia. Pia mtumwa Yesu aliwaambia watumwa wake, yeye ndiye atakuja kung'oa. Ndiye atakuja kung'oa. Lakini Biblia inasema ya kwamba viacheni vyote vikue hadi wakati wa mavuno. Endelea kusoma andiko.
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao
Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao. Kwa hivyo wakati wa mavuno wale ambao wanavuna ni mmoja ama ni wengi? Ni wengi. Ndio maana Mungu anasema wakati wa mavuno, Yesu anaambia wanafunzi wake, wakati wa mavuno nitawaambia wavunao. Kwa hivyo kuna wale ambao wanavuna. Na tuelewe huku kuvuna ni kutenganisha ngano na nini?
na magugu,
Ni kutenganisha ngano na magugu. Malizia andiko msomaji.
yakusanyeni kwanza magugu,
Yakusanyeni kwanza magugu,
muyafunge matita matita,
uyafunge matita matita. Kwa hivyo kuna kufunganishwa vikundi vikundi, kuna kufungwa, kuna kufungwa. Endelea kusoma andiko.
mkayachome.
Mukayachome. Alafu
Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
bali nini?
Ngano
Ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
mwangu.
Kwa hivyo kuna kikundi cha kwanza na kuna kikundi cha pili na kuna kikundi cha pili. Sasa Yesu wakati ambapo alifika mstari wa 36, kuna jambo ambalo aliweza kuambia wanafunzi wake, akaeleza mfano huo wa magugu na ngano, wa magugu na ngano, na ukihusiana aswa na wakati wa mavuno. Na tunakuja kuangalia wapendwa, tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi cha mavuno. Tunaishi katika kipindi ambacho ni kipindi cha mavuno, na Mungu anatenganisha ngano na magugu. Kwa hivyo ni wewe utachagua utakuwa upande gani. Maana Yesu anasema atawatuma wavunao. Kwa hivyo wavunaji ni wengi. Sasa hao wavunao nao pia tutakuja kuangalia ni akina nani. Mstari wa 36 msomaji, Matthew chapter 13 verse number 36 inasema,
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
alafu
Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
nini? Alafu nini?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo yule ambaye anazipanda mbegu njema ni mwana wa nani? Ni mwana wa Adamu, ndiye anapanda mbegu njema. Na hizo mbegu njema ni nini? Hizo mbegu njema ni nini? Lakini leo watu wanasema mbegu njema ni 310. Panda mbegu ya 310, yaani 310 ya kutoa. Hataki hata ya kutoa na hiyo 300. 310 ni ya kutoa. Sasa Yesu akasema Pandaa hizo mbegu njema ni mwana wa Adamu. Endelea kusoma andiko.
Lile konde ni ulimwengu.
Lile shamba ni ulimwengu.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Soma.
Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Na adui aliyepanda magugu ni shetani. Endelea kusoma.
Mavuno ni mwisho wa dunia.
Eti mavuno ni lini?
Mwisho wa dunia.
Eti mavuno ni nini?
Mwisho wa dunia.
Na sisi tunaishi wakati gani? Tunaishi wakati wa mwisho wa dunia. Na wakati ambapo tunaishi katika wakati wa mwisho wa dunia, kuna ujumbe wa mwisho.
Mwisho.
Kuna ujumbe wa mwisho. Na Mungu amekabidhi watumishi wake ambao ni watumishi waaminifu ujumbe ambao ni ujumbe wa mwisho. Kwa hivyo anasema mavuno ni mwisho wa dunia, alafu wenye wanavuna ni akina nani? Soma.
Na wale wavunao ni malaika.
Na wale wavunao ni Sinasema ni Yesu ndiye anakuja kuseparate.
malaika.
Lakini huko wanasema ni nani anakuja kuseparate? Wanasema ni Yesu. Hizi shida unaona kwa hii kanisa ni Yesu tu ndiye atakuja kuseparate ngano na magugu. Lakini Biblia inasema wenye wanakuja kutenganisha, ama wale ambao Yesu alisema wale ambao watavuna ni malaika. Wale ambao watavuna ni malaika. Malizia maandiko msomaji.
Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Basi Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wale ambao wanavuna ni malaika. Wale ambao wanavuna ni malaika. Kwa hivyo ndio maana pia Musa aliagizwa aweze kutakasa watu kwa hatua tatu. Maana yake ujumbe wa malaika watatu ndio unaotakasa watu wa Mungu na ndio unaotenganisha watu wa Mungu na watu ambao ni waovu. Watu ambao ni waovu. Ujumbe wa malaika watatu. Early Writing page 118 paragraph 1. Early Writing page 118 paragraph 1. Early Writing page 118 paragraph 1. Inasemaje? Early Writing 118 paragraph 1.
Inasema,
Inasema I then saw,
I then saw the third angel.
Anasema niliona malaika yule wa niliona malaika yule wa tatu. Na tuliangalia vile vile kwa Musa. Aliambiwa agize wana wa Israeli wawe makini sana kwa siku ile ya tatu. Kwa hivyo dada wetu anasema naliona malaika yule wa tatu. Endelea kusoma andiko.
Said my accompanying angel.
Said my accompanying angel. Na tushike hii point. Kuna malaika watatu na kuna malaika yule watatu, si ndio? Kuna malaika yule watatu. Malaika watatu, nikisema malaika yule watatu namaanisha nini? Tumishi. Namaanisha wajumbe, si ndio? Unaona kila mtu anashika yake yake. Nikisema malaika yule watatu namaanisha nini? Tumishi. Third angel. Kwa hivyo ni malaika mmoja yule watatu, yule watatu. Kwa hivyo kuna malaika watatu na kuna malaika yule watatu. Kuna malaika, nikisema malaika yule wa kwanza ni kumaanisha ni wa kwanza peke yake. Nikisema malaika yule wa pili ni wa pili peke yake. Nikisema malaika yule wa tatu ni yule wa tatu akiwa peke yake. Sasa dada White aliona malaika gani? One Early Writing page 118 paragraph 1 inasema I
then saw the third angel.
Anasema basi naliona malaika yule wa tatu.
Said my accompanying angel.
Akaniambia malaika aliyekuwa pamoja nami.
Fearful is his work.
Kazi yake ilikuwa ni kazi ya kuogofya.
Awful is his mission.
Mission yake, huduma yake ilikuwa ni huduma ya kutisha.
He is the angel that is to select the wheat from the tare.
Oh, anasema huyo ndiye malaika wa kutenganisha ngano na nini? Na magugu. Kumbe malaika yule watatu ndiye anatenganisha ngano na magugu. Malizia andiko msomaji.
And seal.
And seal. Na vile vile ndiye anaweka muhuri yule malaika yule watatu.
Malizia andiko msomaji.
Or bind
Or bind, na kufunga. Endelea kusoma.
the wheat for the heavenly garner.
The wheat for the heavenly garner, anafunga ngano kwa sababu ya ghala ya mbinguni. Kwa hivyo malaika yule watatu ndiye anatenganisha ngano na magugu. Sasa hebu tuingie kwa malaika yule watatu tuweze kuangalia kwa nini anasema malaika yule watatu ndiye anatenganisha ngano na magugu. Na tuelewe kwa malaika yule watatu issue ni ibada. Revelation chapter 14 verse 9. Revelation chapter 14 verse number 9. Revelation chapter 14 verses number 9. Inasema,
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
anasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
nini? Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso wake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu pasipo.
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu
Endelea kusoma. Alafu anaye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
kondoo
Kwa hivyo atateswa mbele za Yesu na mbele ya malaika watakatifu.
watakatifu.
Nani atamtesa? Ni Mungu Baba, si ndio? Kwa hivyo kuna Mungu Baba, kuna Yesu, alafu kuna malaika. Ndio maana tunaambia kwamba ujumbe wa malaika yule watatu ndio unatenganisha ngano na magugu. Sasa tunaangalia ni vipi watu wataweza kumwabudu yule mnyama pamoja na sanamu yake. Maana ujumbe wa malaika yule watatu unahusiana na ibada, na tumekuwa tukifundisha mambo kuhusiana, tumekuwa vile vile tukifundishwa na watumishi mambo kuhusiana na utatu. Kwa hivyo ukiingia katika fundisho la utatu, fundisho la utatu tulifundishwa ni la kina nani? Ni la nani? Ni la Katoliki, si ndio? 1 John 2 verse number 22 ni fundisho la mpinga Kristo. Na kwa hivyo ni kumaanisha ukiwa katika ama ukiwa na huyo Mungu ambaye ni Mungu wa Roma, basi unamwabudu mnyama na sanamu. Unamwabudu mnyama na sanamu. Maana tunakuja kuangalia katika Roho Nabii inasema sanamu vile vile ni mafundisho ya uongo. Ni mafundisho ya uongo. Kwa hivyo watu wakiletewa fundisho la uongo, wakiletewa Mungu wa uongo na waanze kumwabudu, ni kumaanisha kwamba wanamwabudu mnyama. Na ndio maana mnyama amekusanya dunia yote ili kwamba iweze kumwabudu, na anaabudiwa kupitia Mungu wake ambaye ameweka, ambaye ni Trinity. Biblia inasemaje? 1 John 2 verse number 22.
Inasema, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu Kristo, kuwa Yesu ni Kristo?
Aha. Endelea kusoma.
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Huyo ndiye mpinga Kristo,
yeye amkanaye Baba na Mwana.
yeye amkanaye Baba na amkanaye Baba anakaa na Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na anakaa na Mwana.
Mwana.
Na tushike pointi ya kwamba Trinity inaharibu personality ya Baba na inaharibu personality ya Mwana. Maana wanasema ya kwamba Mungu mmoja ni umoja wa nafsi tatu. Kwa hivyo nafsi tatu ndizo zimetengeneza Mungu mmoja, ndizo zimetengeneza Mungu mmoja. Kwa hivyo ni kumaanisha Trinity imeondoa Baba na imeondoa Mwana. Kwa hivyo hakuna Mungu, huyo ni Mungu mwingine. Kwa hivyo ukiingia katika fundisho hilo ni kumaanisha kwamba unamwabudu mnyama na sanamu yake. Hebu tuweze kuangalia katika Roho Nabii. Je, mafundisho ya uongo yanaweza kuwa sanamu? Great Controversy, page 583. Great Controversy, page 583, paragraph 1. Sorry. Great Controversy, page 583, paragraph 1. Kwa hivyo mafundisho ya uongo yanaweza tengeneza sanamu, ama fundisho la uongo ni sanamu. Hiyo ni sanamu direct. Inasemaje?
Inasema, kwa kukataa ukweli wanadamu wanamkataa Mungu ambaye ni muasisi wake.
Aha. Kwa kukataa ukweli. Oh, kwa hivyo wakati una present ukweli watu wanakataa. Sio wewe wamekataa, bali wamekataa Mungu.
Mungu.
Maana huo ukweli ni wa nani? Huo ukweli ni wa Mungu. Kwa hivyo wanadamu wakikataa ukweli wa Biblia wamemkataa Mungu. Soma andiko msomaji.
Kwa kukanyaga sheria ya Mungu
Kwa kukanyanga sheria ya Mungu
wanakataa mamlaka ya Mungu mtoa sheria.
wanakataa mamlaka ya Mungu mtoa sheria. Kwa hivyo wakati watu wanakataa ukweli wa Biblia ni kumaanisha kwamba wamekataa vile vile mamlaka ya Mungu.
Sheria.
Wamekataa Mungu awatawale. Hapo aidha ni chaguo lao, watawaliwe na shetani. Malizia andiko msomaji.
Ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya mafundisho.
Na anasema ni rahisi sana kutengeneza sanamu ya nini?
Ya mafundisho.
Oh, kumbe pia mafundisho ya uongo yanaweza kuwa sanamu. Yanaweza kuwa sanamu. Na Biblia inasema katika malaika yule watatu akasema nini? Mtu awaye yote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake.